Muda huu ni wakati wa kuanza ibada yetu, kwa hiyo tutasimama ili kwamba tupate kupandisha bendera katika kuomba Mungu. Tunakuomba Mungu wetu, Baba wa mbinguni, kwa neema yako ya kutujalia kuona siku ya leo. Asante Yesu, sababu umetulinda usiku wote mzima, tumelala kama wafu, hatukujua kwamba tunaweza tukaamuka, lakini kwa neema yako Yesu umetusaidia na tunakuwa hapa mbele yako kwa mchana huu wa leo. Utukaribie katika mambo yote Bwana Yesu, uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Bariki wale wote ambao wangali njiani, ili kwamba sisi sote tupate kuungana na kulitukuza jina lako kwa uweza wa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tutaimba wimbo wa kuomba msamaha kwa Mungu, na baada ya huo wimbo tunaingia katika maombi ya pamoja ya msamaha, na Pastor Gilbert ataweza katika maombi. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, oh haleluya, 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 amen. Haleluya, oh haleluya, haleluya, amen. Twashukuru, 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 amen. Twashukuru kwa hiyo damu uliyoimwaga, amen. Haleluya, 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 amen. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, amen.
Tazama twaja mbele ya uso wako Bwana, tukitambua na kujua ya kwamba hatustahili Bwana. Tunayasema mengi yaliyo kinyume cha mapenzi yako Bwana, tunayawaza mengi yasiyokufurahisha Bwana. Wakati mwingine miguu yetu imekimbilia nafasi zisizokurudishia utukufu Bwana. Kwa sababu hiyo tunakuja mbele ya uso wako kama ulivyonena ya kwamba na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi na mwenye haki aendelee kujitakasa, kwa sababu unajua ya kwamba kuna wakati ambao utatenga gugu na ngano Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana, tunaendelea kuja mbele ya uso wako tukiendelea kuomba rehema, tukiendelea kuomba masamaha, tukiomba uendelee kutusafisha na kutuosha kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi Bwana. Itupe kibali machoni pako, itutakase na kutusafisha na kutuosha. Takasa ibada yote ya siku ya leo, ili utukufu kurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe milele na milele. Nina imani ya kwamba Roho wako Bwana atakwenda kunena mema na damu yako Bwana itakwenda kuzingira mahali hapa. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Tutaendelea kusimama, tutaomba maombi ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Sisi sote tuingie katika maombi hayo. Mungu Baba yetu uliye wa mbinguni, jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Mchana wa leo tunakuwa hapa mbele za macho yako Bwana Yesu, tunalaani makusudi yote ya giza kwa wakati huu, ili kwamba Yesu tupate kukaribia katika ujasiri wako Bwana, maana mahali watu wako wanakusanyika, na yule mwovu anakuwa pale ili kusanyika pamoja nao. Kwa hiyo Bwana Yesu, nakutanguliza kwamba utukaribie, nguvu za giza zipate kuondoka karibu nasi, uwepo wako Yesu upate kudhihirika pamoja nasi kwa wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu sababu uko pamoja nasi katika yote tangu sasa na hata milele, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Asante sana. Tukae. Huu ni muda wetu ambao tutakwenda kuleta ukaribisho kwa wageni wetu ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Maana tumesema kwamba tutakuwa na wageni kwa siku ya leo, na kwa hiyo tunawaona wanakuwa pamoja nasi.
Now it is our time to welcome the visitors, as we said that this Sunday we're going to have our visitor. Now it's time to welcome the visitor.
Kwa hiyo tunakuwa na mgeni wetu ambaye anaitwa kwa jina gani? Anakuwa pale, labda asimame.
We have our visitor. You can stand up.
Hi.
Thank you.
Habari?
Mzuri. Asante sana, tunasema karibu kwako.
We are saying you're most welcome.
Asante sana.
Tunakuwa na dada hapa, ndio, na ndugu pale.
We have our sister and brother in the church.
Dada, karibu sana. Umetoka wapi?
She's from Uppsala. She's my neighbor.
Asante sana.
She's called Janet.
Asante. Tunakuwa na ndugu naye pale.
We have our brother there.
Na mimi naitwa Patrick. Ni mara ya pili kukusanyika na nyinyi hapa.
He's called Patrick.
Natoka Jönköping Kommun.
Asante.
Jönköping. Jönköping.
He's from Linköping. This is our second time. Jönköping. It's his second time to come here in our church. We welcome you, most welcome.
Asante sana. Kwa hiyo tutawakaribisha wote kwa pamoja
We're going to welcome them.
tukihesabu na pia tutawasalimu.
We're going to count. Then we're going to greet them.
Tunawakaribisha 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tunasema 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Tunasema karibu sana na jambo, Mungu awabariki.
We are saying you're most welcome and welcome in the church and God bless you.
Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kuleta kipindi chetu cha kumshukuru Mungu.
Now it's the time for Thanksgiving.
Karibu kwa yule ambaye atakwenda kushukuru Mungu
If you have words to thank God for a week or for a month, you're most welcome.
au kuleta ushuhuda fulani ambao Mungu amemfanyizia.
If you have any testimony that God has did to you or this week has passed or a month, you're most welcome.
Nasema karibu.
You're welcome.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Mungu wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kuleta kawimbo kafupi ambacho katatuweka kwenye move.
We're going to just put a praise and worship for a little bit because somehow cold.
Karibu sana kwa dada yetu Nyota.
Then welcome Nyota to give us just a warm song so that we can feel good. For now, we are from outside, somehow cold.
Karibu.
Welcome.
Tusimame, tusimame.
We stand up.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi Nimemuona. Twende. Rafiki yako anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Nimemuona. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana. Asiyebadilika hawezi badilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana. Asiyebadilika hawezi badilika. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Abagore beza barapfuye urasigara weseni waikorera iyo mana yawe. Abagabo beza barapfuye urasigara weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Eriki waya iyo mana yawe weseni waikorera iyo mana yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asante kabisa, inapendeza mbele za Mungu.
It's so amazing, presence of God.
Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu
Then we're going to welcome our choir to give us two songs.
kutuletea nyimbo mbili, na baada wataunganisha kwenye sifa na maabudu.
Then after two songs, then they're going to give us praise and worship.
Karibu sana.
Welcome.
Kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake. Maji ya bahari fungufungu viweka vilindi katika ghala. Viweka vilindi katika ghala. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Kila mtu anayeniambia Bwana, Bwana, atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema. Kila mtu anayeniambia Bwana, Bwana, atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema. Watalia na kuomboleza, watasema, utuhurumie Bwana. Na utakuwa Panda mlimani. Panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani. Umwite Yesu anaweza. Umwite Yesu anaweza. Umwite Yesu anaweza.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu.
Tosha na kuenea ndani ya maisha yako. Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Nasema asante kila leo, kimbilio mwangu unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako milele na milele. Pokea sifa na maabudu ya siku ya leo. Jina lako Mungu pamoja nasi. Mungu inuliwe na ubarikiwe milele na milele. Hakuna aliye kama na wewe. Kila leo Bwana unatufanya kimbilio kuwa wapya. Kila leo Bwana, acha tuliinue na kulibariki jina lako, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Unastahili sifa na heshima. Shangwe Bwana na utukufu ni zako, kimbilio ajili ya asubuhi ya leo. Asante kimbilio kwa kuwa uko Mungu mwema. Hakuna aliye kama na wewe. Milele na milele sifa ni zako. Asante kimbilio kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Shangilia, shangilia ajili ya utukufu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupa furaha kila wakati.
We thank God. He has given us the joy every day.
Kwa hiyo tunasema karibu kwa James pamoja na mke wake.
For now, welcome James and your wife. You're most welcome.
Mungu awabariki.
May that God bless you.
Kwa hiyo tutakwenda kumkaribisha mgeni wetu au mhubiri wetu
We're going to welcome our visitor or the person who's going to give us the word. To welcome,
akaribie kutupatia neno la Mungu.
to give us the word for today.
Nasema karibu sana.
You're most welcome.
Haleluya. Piga makofi, makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bwana asifiwe. My name is Mike.
Jina naitwa Mike.
I'm a pastor from UK.
Mimi ni mchungaji kutoka UK.
And I want to speak to you today
Na siku ya leo napenda nizungumze nanyi
about a very important spiritual principle.
kuhusu sheria muhimu sana ya kiroho.
We find it in Genesis chapter 32.
Tunakuta habari hizi katika kitabu cha Mwanzo 32.
And Gilbert is going to read from us Genesis 32, verse 22.
Na Gilbert atakwenda kutusomea Mwanzo 32 22 hadi mwisho. Mwanzo 32 22 hadi mwisho. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvugu wa paja lake, akateguka uvugu wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvugu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Amena.
Amen.
Thank you. So, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
there are some people who are heroes of faith.
kuna watu ambao wanaitwa mashujaa wa imani, ambaye mmoja ni Ibrahimu, mwingine ni Daudi.
Abraham, David. And you think, those are great men of faith.
Na unaweza ukawaza kwamba hawa ndio mashujaa wa imani,
I can't be like that.
na ukafikiria kwamba na wewe pia pengine unaweza ukawa kama wao.
But Jacob,
Lakini Yakobo hakukuwa zaidi sana, hakukuwa kinaganaga sana kiimani,
not so much. Jacob is easy to relate to.
kwa sababu Yakobo yeye inakuwa rahisi sana kumuiga,
Jacob comes from a very difficult family background.
kwa sababu Yakobo yeye mwenyewe alitoka kwenye familia ambayo ilikuwa ina ugumu ugumu hivi wa maisha kihivyo.
And Jacob himself is a difficult person.
Na Yakobo mwenyewe alikuwa sio mtu rahisi kihivyo, alikuwa mtu ambaye wa kushindana shindana hivyo,
He's very tricky.
kwa sababu alikuwa mtu wa michezo michezo hivi yani.
You do a deal with Jacob,
Kwa sababu ukifanya deal na Yakobo, mkisikilizana na Yakobo,
and you think, what is he playing?
utaanza kujiuliza ya kwamba Yakobo yuko hii mchezo atachezaje kabisa, atafanyaje?
He's trying to manipulate me here.
Kwa sababu ya utaelewa tu, nasema hapa Yakobo yawezekana yuko anapenda kunicheza hapa. Alikuwa mtu wa kuchezana sana.
But God is working in Jacob.
Lakini pamoja na kuchezana kwake, Mungu anaendelea kutenda kazi ndani ya Yakobo.
Jacob met God 20 years ago.
Yakobo alikutanana na Mungu miaka 20 iliyopita.
He has a dream of a ladder stretching to heaven.
Alikuwa na ndoto akaiota akiona ngazi ikipaa mpaka mbinguni.
And God is with him in his life.
Na Mungu alikuwa pamoja naye katika maisha yake.
God promises that he is going to bless Jacob.
Na Mungu aliahidi ya kwamba yeye Mungu atakwenda kumbariki Yakobo.
And so the theme of the Jacob story in the Bible
Kwa hiyo hadithi ya Yakobo au ujumbe wa Yakobo ndani ya Biblia ni kuhusu baraka.
is blessing. Baraka.
Baraka.
God has promised he is going to bless Jacob.
Mungu ameahidi ya kwamba atakwenda kumbariki Yakobo.
So it's all about blessing.
Kwa hiyo habari za Yakobo zinahusu tu baraka.
We all want blessing, yeah?
Tunapenda baraka, sivyo?
You all want the good life.
Kila mmoja anapenda maisha mazuri, sivyo?
What does it look like to you to be blessed?
Sasa inafananaje kwako unaposema umebarikiwa?
Well, we're going to see God has promised Jacob blessing,
Tutakwenda kuona jinsi Mungu alivyomwahidi Yakobo baraka.
but there is a problem.
Lakini kulikuja pia shida zilikuwepo pia.
Jacob relies on his own ability to get the blessing.
Kwa sababu Yakobo alitegemea uwezo wake na nguvu zake kwa kusema apokee zile baraka.
He thinks he can get the blessing through his own cunning.
Aliwaza na kufikiria kwamba anaweza akapata zile baraka kwa ushujaa wake.
So in this encounter,
Katika jambo hili ambalo tumesoma,
God finishes his work in Jacob.
Mungu anakwenda kumaliza kazi yake ndani ya Yakobo.
He finally teaches him how to get the blessing
Mungu anakwenda kumfundisha Yakobo jinsi ya kuzichota zile baraka
and how to become a blessing to others.
na jinsi ya Yakobo kuwa baraka kwa wengine.
First of all, you and God.
Cha kwanza, wewe ni wa Mungu,
So Jacob is coming home.
kwa sababu Yakobo alifika anakuja nyumbani.
Jacob is coming back to the promised land.
Yakobo alikuwa akirudi kwenye nchi ya ahadi.
But before he can enter the promised land and be blessed,
Lakini kabla hajaingia katika nchi ya ahadi na apate kubarikiwa,
he has to confront his past.
ilibidi kwanza atubu na kuyaacha yale yake ya kale,
He hasn't been home for 20 years.
kwa sababu alikuwa hayuko nyumbani au mji wao kwa miaka 20.
But last time he was here, he cheated his brother.
Lakini wakati alipokuwa akingaliki nyumbani kwao, alimdanganya ndugu yake.
And his brother Esau threatened to kill him.
Na alimdanganya mkubwa yake, na mkubwa yake akamwogopesha kwa hatua ya kumuua.
So Jacob was a refugee from his homeland.
Kwa hiyo Yakobo akaamua kukimbia na kuwa mkimbizi kutoka kwenye nchi yake.
And now he is coming back for the first time for 20 years.
Sasa Yakobo alipokimbia kwa hapa sasa, habari ambapo tumesoma, anakwenda kurudia nyumbani kwao baada ya miaka 20.
And he gets some news.
Na akasikia habari
Esau is coming to meet you.
ya kwamba Esau ameamua kwenda kukutanana naye.
Esau is coming to meet you
Ya kwamba Esau anakwenda kukutanana naye
with 400 men.
akija na watu 400.
Huh.
Eh?
Why 400 men?
Kwa nini akuye kukutanana na mimi akija na watu 400?
Does he want to throw a big party to say, Karibuni, or Karibu, welcome home?
Je, hii kuja kukutanana nami njiani ni kunikaribisha na kuandaa sherehe kubwa ya watu wengi hivi,
Or is he bringing 400 men to settle old scores?
au analeta sasa hawa watu 400, wanaume 400 ili wakuje kutumaliza?
Jacob is thinking quickly.
Kwa hiyo Yakobo akaanza kufikiria kwa haraka,
Jacob is always resourceful.
kwa sababu Yakobo mara kwa mara anakuwa wa kuwaza.
Okay? So he sends waves of gifts to Esau.
Kisha akatuma baraka kwa wao.
He sends 100 sheep
Akatuma baraka nyingi, akatuma wanyama wengi au kondoo nyingi.
with the message, here is a present from your brother Jacob.
Na akatuma na ujumbe wa kusema baraka hizi hapa za kutoka kwa nduguye Yakobo.
He sends 100 cattle.
Akatuma pia ng'ombe 200.
Here is a gift from your brother Jacob.
Akasema na ng'ombe hizi hapa ambazo ni zawadi kutoka kwa ndugu yako.
He wants to make Esau softer to him.
Kwa hiyo alipenda amfanye Esau aonekane kuwa rahisi kwake.
In the next chapter, when he calls these presents,
Nafasi nyingine kwenye mstari mwingine alipozifikisha zawadi hizi,
he calls them a blessing.
alikwenda kumuandalia na kumfanyizia baraka.
He wants to return to his brother the blessing that he stole.
Alipenda afikishe kwa baba yake baraka ambazo bado angali nazo.
And so that night, Jacob, he moves his family across the river Jabbok.
Kwa hiyo huo huo usiku Yakobo akaivusha familia yake kwenye ule mto wa Yaboki.
And the river Jabbok is a fast-flowing, deep river.
Na Yaboki ulikuwa ni mto mkubwa sana ambao ulikuwa na kinanga kilindi kikubwa sana.
And then Jacob is so nervous about seeing his brother tomorrow,
Na Yakobo alikuwa amefurahi sana kwa kuona kesho anakwenda kukutanana na nduguye.
he can't sit still.
Kwa hiyo alikuwa hana amani.
He's too agitated.
Alikuwa yuko na shauku kubwa ya kusema muone ndugu yake.
And so he crosses back over the river Jabbok.
Kwa hiyo akaivuka mto wa Yaboki
And at last Jacob is alone.
na akajikuta sasa Yakobo anabaki mwenyewe.
All his family, all his possessions are on the other side.
Ya kwamba familia yake yote pamoja na mali zake zote zimekwisha kuvuka kwenda upande mwingine.
The Bible says Jacob is finally alone.
Biblia ambapo tumesoma inasema kwamba Yakobo akabaki mwenyewe.
And when he is alone, he encounters God.
Na alipokuwa amebaki mwenyewe akakutanana na Mungu.
You know, actually, when you think about it, all the biggest things in your life, you do alone.
Unapofikiria kuhusu jambo hili utakwenda kutambua ya kwamba mambo yote makubwa ambayo umeyafanya ndani ya maisha yako umeyafanya mwenyewe.
Hey, your parents love you,
Ya kwamba ndio wazazi wako wanakupenda,
but when you take exams in school,
lakini unapochukua mtihani shuleni
You take them alone, yeah?
Unakuwa unaufanya mwenyewe, sivyo?
Okay? When you go into hospital, your friends and family are there with you,
Wakati unapokwenda hospitali, marafiki zako na wandugu zako wanakuwa wako pale pamoja nawe,
but it's only you they operate on.
lakini inakuwa ni wewe mwenyewe, wewe tu ndio wanafanya nini? Wanakata, wanakupasua, sivyo?
The most important things in your life happen alone.
Kitu cha maana au mambo ya maana sana katika maisha yako huwa yanatendeka ukiwa wewe mwenyewe.
And spiritual blessing, you must get on your own.
Na pia hivyo hivyo baraka za kiroho lazima uzipokee au uzipate ukiwa mwenyewe.
You can't catch it off other people like a virus.
Hauwezi ukapokea baraka za kiroho kutoka kwa watu wengine kama vile mtu unavyoambukizana virusi.
Each human soul stands alone before their maker, God.
Kwa sababu hiyo kila nafsi ya kila mwanadamu husimama pekee mbele za Muumbaji.
And so Jacob starts with him and God.
Kwa hiyo Yakobo akaanza yeye na Mungu wake.
And then something really strange happens.
Na jambo la kigeni likakwenda kutokea.
Jacob has the fight of his life.
Yakobo akaanza kupigana kwa ajili ya maisha yake.
A man comes and he attacks Jacob.
Mtu akamfikia na akamwatake Yakobo.
He isn't coming to rob him,
Yule mtu hakukuwa anakuja eti kuja kumuiba, hapana.
because all Jacob's possessions are on the other side.
Kwa sababu mali yote ya Yakobo ilikuwa ilishavuka upande mwingine.
No, no, it's Jacob himself
Kwa hiyo hapa alikuwa ni Yakobo tu
that the man is after.
ambaye yule mtu yule aliyemfikia alikuwa anamuinda Yakobo mwenyewe.
And it says that the man wrestled Jacob at Jabbok.
Na akasema kwamba huyu mwanaume alimshambulia Yakobo katika eneo inayoitwa Yaboki.
Now, in the Bible language,
Katika Biblia, katika lugha ya Kibiblia
wrestled
utakwenda kumshambulia,
has the consonants.
inakuwa na maana nyingine,
Understand consonants?
inakuwa na maana, mnaelewa maana, au inakuwa na matokeo
Wrestled is Yabaka.
ambayo inakuwa inamaanisha Yaboki.
Yabaka.
Yaboki.
Okay. And then Jacob is Yakaba.
Na Yakobo anakuwa ni Yakobo, na kunakuwa Yakobo na Yaboki.
And then Jabbok is Yabaka.
Kwa hiyo Yaboki anakuwa ni Yaboki.
So when you read it,
Kwa hiyo unaposoma Yaboki na Yakobo inakuwa inasikilika
it sounds like the man Jacob Jacob at Jacob.
kama vile Yakobo yuko katika Yaboki, inaeleweka kama vile mtu mmoja, kama vile Yakobo yuko kwa Yakobo.
Because this is the story of Jacob's life.
Kwa sababu hii ni maisha ya maisha, ni historia ya maisha ya Yakobo,
Jacob is always wrestling.
ambayo Yakobo alikuwa akijaribu.
He is one of those people who is always fighting.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akipambana.
So somebody has something that Jacob wants.
Kwa hiyo alijikuta kwamba mtu aliyemshambulia alikuwa na kitu ambacho Yakobo alikuwa anakihitaji,
His brother Esau is firstborn.
ambao ndugu yake ya Yakobo ambaye alikuwa Esau mwanao wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, alipokea baraka.
So he gets the blessing. So Jacob is fighting Esau.
Kwa hiyo Yakobo akajikuta anapiganisha Esau.
And then he is fighting his father Isaac to get the blessing.
Kwa hiyo akampiganisha pia baba yake Isaka kwa kusema azipokee baraka zile.
And then he is fighting his uncle Laban to get the wife he wants.
Na pia akakwenda kwa mjomba wake Labani, akaanza kupigana na Labani ili ampatie wake ambao anataka.
Jacob is always fighting someone for something.
Kwa hiyo Yakobo maisha yake ilikuwa kupiganisha mtu ili yeye apate kitu.
Because he sees blessing
Kwa sababu yeye aonapo baraka
and there's somebody in the way.
na mtu akija njiani, anaanza jaribu kunyang'anya na kuzishota zile baraka.
And he's trying to get the blessing. This is Jacob's life.
Haya ndivyo jinsi maisha ya Yakobo yalivyokuwa, ambao ilikuwa maisha ya kupambana na watu ili apate.
Wrestling with people. But who is he really fighting?
Sasa swali linakuwa, je, kweli alikuwa anapigana?
What we see is that the man is more than a man.
Yale tunayoyaona ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko katika mwendo,
This man has supernatural power.
ambapo alikutanana na mtu ambaye alikuwa na nguvu zake za kipekee,
The problem of Jacob's life is that he is fighting Isaac, he is fighting Esau, he is fighting Laban.
ambao maisha ya Yakobo, tatizo ya maisha ya Yakobo ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anapambana tu kupigana. Anapambana na Isaka baba yake, anapambana na mkubwa yake Esau, anapambana na mjomba yake Labani.
But there is a problem behind the problem.
Lakini hivyo palikuwa pako tatizo nyuma au tatizo baada ya tatizo au tatizo nyuma ya tatizo.
Jacob is fighting people for the blessing.
Ambapo Yakobo alikuwa anapiganisha hawa watu kwa ajili ya baraka, apokee ashote zake.
But God has promised to give him the blessing.
Lakini Mungu alikuwa pia amekwisha kumwahidi ya kwamba Yakobo, nitakubariki.
So Jacob is really fighting God.
Kwa hiyo yawezekana Yakobo alikuwa anapigana na Mungu sasa.
That's Jacob's life.
Hayo ndio yaliyokuwa maisha ya Yakobo,
Wrestling with God.
kupambana na Mungu.
And that is our life too.
Na ndivyo gisi maisha yetu yalivyo pia na sisi, sivyo?
You have to deal with all kinds of people,
Kwa sababu lazima upambane na aina fulani ya watu, upambane na wapendwa na wandugu, upambane na wenye mamlaka, wenye uwezo wao.
with brothers and sisters, with authorities. You're dealing with people,
Unakwenda kupambana au kudili na watu,
but all the time you are accountable to God your Maker.
lakini wakati wote unakuwa mtu ambaye unajihusisha na Mungu muumbaji wako.
He sees, he knows.
Anakuona na anakutambua yote uyafanyayo.
So in everything, we are really dealing with God.
Kwa hiyo katika kila kitu tunakuwa tuko tunakifanya au tunadili na Mungu.
Jacob thinks the big meeting is tomorrow with Esau.
Kwa hiyo Yakobo anafikiria kwamba mkutano mzuri mkubwa ni wa kesho, kwa sababu kesho atakutanana na ndugu yake Esau.
But the big one is tonight with God.
Lakini ya kabambi sana ni hii ambayo niko nayo katika usiku wa leo, kwa sababu ni ya mimi na Mungu.
If you get that one right in your life,
Kwa hiyo ukikutanana, ukitambua hilo jambo sahihi katika maisha yako, ya kwamba mambo mengine yatakuwa sahihi.
other things are okay. So Jacob has the fight of his life.
Kwa hiyo Yakobo alitambua ya kwamba vita vya maisha yake, mapambano ya maisha yake
How does it go?
iliendaje?
Well, they wrestle
Eti usiku wote mchana walipambana, wakashindana usiku wote na malaika.
and they rest and they wrestle all night long. And they are both very, very determined.
Na wote kila mmoja alikuwa na ushujaa wake,
And they wrestle each other to a stalemate.
na walishindana usiku wote.
And then the man does a surprising move on Jacob.
Na yule mwanaume akamgusa Yakobo nafasi fulani, akamshangaza.
When I was a boy, I used to watch television on a Saturday afternoon.
Na wakati nilipokuwa kijana nilikuwa napenda kutazama TV zaidi sana siku ya posho majioni.
Just before the football results.
Wakati mpira unaisha,
Man United won, Liverpool won.
wakati ninatazama mpira nakuta Man United 1, Liverpool 1.
They had wrestling on television.
Ndio kulikuwa unaona mapambano yanakuja kwenye mashindano, yanakuja kwenye TV.
So I know a few wrestling moves.
Kwa hiyo ninajua michezo ya mapambano jinsi huwa inakuwa.
Let me show.
Acha nikuonyeshe.
This one.
Huyu anachukua mwingine anapiga hivi.
This one is a half Nelson.
Huyu hapa hivi manake ameshindwa, amepigwa hivi, ameweza, ameshindwa hivyo.
And then there is the one where I throw him on the floor,
Kisha kuna kuja mwingine unampiga judo.
and then the big fat guy,
Kisha mtu mnene anakuja anapiga.
he jumps on
Naamini mnatazama kakacha, Si mnajua WWE.
and he's winded.
Kisha mnamuona huyo anajiweka chini.
So I've seen some wrestling moves.
Nimekuwa nikiona hizo picha au video za mashindano za hivyo,
But I've never seen the wrestling move the man does here.
lakini sijawahi kuona haya mashindano ambayo yalikuwa ya Yakobo na malaika yakifanyika kwenye video,
The touch.
ya kwamba akamugusa tu kwenye mfupa wa kiuno.
He just touches.
Eti aligusa tu kwenye mfupa wa kiuno,
He touches his hip,
eti alimugusa hapa, na Yakobo kuguswa tu pale akasema ye, nakufa.
and Jacob is, ah!
His hip is completely taken out of joint.
Eti na pale mfupa pale kwenye mshipa alipoguswa akasikia kama vile kitu kimetoka, maumivu yakaja kuguswa tu.
They are fighting all night,
Ya kwamba walipigana usiku wote mzima, lakini kumgusa tu sehemu moja tu, eti mapambano ikaishia hapo.
and then one touch, it's all over. Hey, this is an amazing picture of how God comes to us.
Eti hii ni picha moja ya ajabu ya jinsi Mungu anapokuja kwetu.
Isn't it? God comes to us on equal terms.
Kwa sababu Mungu anapokuja kwetu, anakuja kwetu kwa usawa,
Man to man.
ambao anakuja mwanaume kwa mwanaume.
He humbles himself to our level.
Anajishusha Mungu, kujishusha hadi kwa hatua yetu.
You can accept him or you can reject him.
Hivyo anapojishusha kwa hatua yetu, inakuwa ni kwako wewe kumpokea au kumkana.
But what you cannot do is control him.
Lakini kile ambacho hauwezi ukaweza kukifanya ni kumkontrole Mungu.
And sometimes God has things against you.
Na wakati mwingine Mungu anakuwa yuko na mambo ambayo yako kinyume na vile unavyopenda wewe.
And sometimes he comes to you to deal with the things that he has against you.
Na wakati mwingine anakuja kwako ili apate kwenda kutatua yale mambo ambayo wewe unayo ambayo yako kinyume cha mapenzi yake.
The things that are wrong in your life.
Vitu ambavyo ni vibaya katika maisha yako.
And we realize that he has overwhelming power.
Na tunakwenda kutambua ya kwamba ana uwezo, ana mamlaka ya ajabu.
He was just holding back to be gentle with us.
Ya kwamba yeye alikuwa anajaribu tu kutokufanya kwa sababu ya wema wake.
But God always comes to you for good.
Lakini mara kwa mara Mungu huja kwako kwa ajili ya mazuri.
He makes the effort to come and deal with you.
Yeye hufanya kwa bidii na kwa nguvu apate kuja kwako.
And if he is tough with you,
Na akiona ya kwamba yeye, ukiona ya kwamba yeye yuko kama vile mgumu kwako,
it's because there's something needed in your life
ni kwa sababu kuna kitu kinachohitajika ndani ya maisha yako
to get you ready to be blessed.
ambacho kinahitajika yeye akiondoe ili akuandae wewe kukufanya wewe kuwa tayari kwa kupokea baraka zake.
Our God is not safe.
Hivyo Mungu wetu
Is not safe.
yeye hayuko kwenye amani, lakini yeye ni mwema.
But he is good. So this is how the fight goes.
Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi mapambano ilienda.
It's all over.
Iko ulimwenguni pote au kila mahali.
But Jacob wins
Lakini Yakobo
by losing.
alikwenda kushinda kwa kushindwa.
Jacob wins when he admits defeat.
Yakobo alionekana ya kwamba ameshinda wakati alipokubali kushindwa.
He gets blessed
Alipokea baraka
when he realizes only God can bless him.
wakati alipotambua ya kwamba ni Mungu pekee awezaye kumubariki.
Yeah? It's like when you have a small child.
Inakuwa wakati unapokuwa na watoto wadogo,
What do you say, toddler?
watoto, mtoto, mtoto wano, watoto mene.
Little watoto. Yeah. And you come home from Press Brian, from the supermarket.
Na unatoka dukani,
Press
umekuja umenunua hii, unatoka dukani tuseme hivyo.
You unpack the shopping,
Na unakuja umeleta mfuko, alafu unafika pale unafungua ule mfuko,
and the child sees some biscuits.
na mtoto anatazama mfuko wako, anaona imo biskuti.
And the child thinks, blessing.
Anaona pale ile biskuti, mtoto pale pale anaanza fikiria hizi ni baraka zako.
I says, mama, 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 mama.
Kisha anakuja anakuambia mama nipe, nipe, au yeye anakuja kuchukua.
You give him biscuits, biscuits, biscuits.
Nipe biskuti, nipe biskuti.
So you give the child the biscuits.
Kwa hiyo unachukua biskuti unampatia mtoto.
Mine.
Anachukua biskuti, anafurahi amepata baraka.
Blessing. And then you try to get the biscuits back.
Kisha tena unajaribu kumnyang'anya vile biskuti na kurudisha.
And the child says, no, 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 mine, mine.
Kisha ule mtoto anaanza kukukatalia vile biskuti vyenyewe ulimpatia usivinyang'anye.
So you say, okay, you have the biscuits.
Kisha unamwambia sawa, biskuti hiyo uende nayo.
But there's a problem.
Kwa hiyo kunakuwa na tatizo.
The child can't open the packet.
Ingawa amekataa ile biskuti sikamate, ameng'ang'ania, lakini mtoto hawezi kufungula au kukata ile karatasi ya nini? Ya biskuti.
He can't get the blessing.
Ndio kusema alichukua biskuti anaenda navyo, lakini hatafikia nini? Zile baraka.
The only way for the child to get the blessing
Njia moja ya kusema apate zile baraka yule mtoto au ile biskuti aikule
is to give the biscuits back to Mama,
ni kusema tena achukue ile biskuti aipatie tena nani?
who can open the packet and give him the blessing.
Mama yake, ili mama yake amfungulie ile biskuti, ile pake ampatie sasa nini? Biskuti akule.
This is what happens with Jacob.
Hii ndio iliyotendeka kwa Yakobo.
He gets blessed when he sees he can't make himself blessed.
Alipata baraka wakati alipojitambua ya kwamba hawezi akajibariki mwenyewe,
And he clings on to God
na akamtazama akamshikililia Mungu
and says, you must bless me.
na kumwambia sikuachi mpaka ufanye nini? Unibariki.
The man says to Jacob,
Kisha ndipo yule mwanaume yule mtu akasema kwa Yakobo, eti jina lako nani?
what is your name? Jacob.
Eti naitwa Yakobo,
It means grabber.
ambayo ilikuwa inamaanisha mnyang'anyi au kwa lugha nyingine mwizi.
He's always grabbing, grasping things.
Alikuwa mtu wa kunyang'anya vya watu, Yakobo.
Jacob, you need to face who you are.
Kwa hiyo Yakobo, lazima ukutanane na wale,
You need to face who you are.
unapaswa ujitambue wewe ni nani,
You cannot get blessing by being a grabber.
kwa sababu Yakobo hauwezi ukazipokea baraka kwa kunyang'anya au kwa kuiba.
But when his hip is injured,
Lakini wakati mshipa wa kiuno chake ulipoumizwa,
he has no power in his legs anymore.
ndipo alipojikuta kwamba hana uwezo na nguvu kwenye mguu wake,
You cannot wrestle without strong legs.
kwa sababu hawezi ukapambana wakati mguu wako mmoja hauna nguvu.
So all he can do is cling on.
Kwa hiyo kile ambacho unaweza kufanya wakati unajiona kwamba hauna nguvu ni kushikililia tu, kama utaniua tu niue hapa.
And with all Jacob's determination and tenacity that he has,
Na pamoja na kujitoa na kwa Yakobo na ubidii aliyokuwa nayo,
he clings on
alishikililia sana
and begs God to give him the blessing.
na kumwomba Mungu amubariki.
And it says God blessed, he blessed him there.
Na Biblia mahali tuliposoma inasema kwamba Mungu akamubariki Yakobo mahali pale.
If you want to win,
Kwa hiyo kama unapenda kushinda,
you have to lose.
lazima ukubali kushindwa.
You cannot fix your problems with a little bit of religion.
Hauwezi ukayatatua matatizo yako ukiendelea kung'ang'ania mila na desturi yako.
You know, when you are poor,
Unajua wakati unapokuwa maskini
you have to grab this and grab that.
unakuwa unajaribu ili kila kitu kikuwe chako, kama unyang'anye hiki, unyang'anye hiki, utafute hiki,
Whatever you can get.
ili chochote kile chenye utakuja unajaribu kwa nguvu tu, unapiga ngunda pale.
But when you are successful,
Lakini ukiwa umefaulu maisha,
you can think, I have made it.
unakuwa unafikiria kwamba oh, nimefaulu, nimeweza.
But you cannot get spiritual blessing
Lakini hauwezi ukapokea baraka za kiroho kwa njia hii.
like this. God must break your faith in your ability.
Lazima Mungu avunje imani yako na uwezo wako.
You must be like the toddler with the biscuits.
Unapaswa ukue kama vile mtoto akiwa na bisketi.
It is only Jesus who can give you the spiritual blessing that you need.
Ni Yesu pekee ndiye awezaye kukupatia baraka za kiroho unazozihitaji.
And the truth is, sometimes God has to be tough with us
Na ukweli ni kwamba wakati mwingine lazima Mungu awe mgumu kwa jambo hili
to bring us to this point.
ili apate kutufikisha kwa hatua hii.
He has to send crises into our lives
Inabidi amtume Kristo katika maisha yetu
to break our confidence in ourselves
ili apate kwenda kuvunja kujiamini kwetu ndani yetu,
so that we beg him for his blessing.
ili tupate kumuomba Mungu baraka zake na kumwambia sisi hatuwezi.
Amen.
Amen.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya,
Paul is working with the church in Corinth,
Paulo alikuwa akitumika na kanisa katika Wakorinto.
and there are these super apostles.
Kisha kulikuwa hawa mitume wengine ambao walikuwa wenye bidii na nguvu zao,
They're always walking in victory.
ambao walikuwa wakitembea kwa kushinda,
They have a problem and they pray about it,
na ambao walikuwa pakikuwa tatizo wanaliombea Na inakuwa imetatulika.
and it's fixed. They have health, they have wealth, they have prosperity.
Walikuwa wana maisha mazuri, walikuwa wana afya na wana mafanikio.
And then there's the Apostle Paul.
Kisha pakaja Mtume Paulo,
And he has this thorn in the flesh.
na alikuwa ana kitu
Something really difficult that makes it hard to minister.
ambacho alikuwa mtu ambaye ana kitu ambacho kilikuwa kigumu kwa kusema hahudumie au afanye kazi ya Mungu.
And the super apostles say, you're not walking in victory.
Na wale mitume ambao walikuwa walishafanyikisha wakamwambia, mbona wewe kama vile haufanye hautembee katika ushindi?
But Paul says, yes, I prayed about it 3 times.
Lakini Paulo akawajibu akawaambia kwamba ndiyo, niko ninaombea hili jambo.
And they say, you had to pray 3 times?
Niko ninaliombea hili jambo mara tatu kwa siku. Wakamuuliza, je, kwa kusema Mungu ajibu mpaka uombe mara tatu?
Yeah. And yes, the Lord said, I'm not taking it away.
Na Mungu akawaambia ndiyo, Mungu amesema kwamba hatatoa jambo hilo.
And they say, what?
Wakamuuliza Paulo, unasema nini?
You call yourself an apostle?
Unajiita wewe mtume?
But Paul says, yeah.
Paulo akasema ndiyo,
Because I learned this.
kwa sababu nimejifunza hili.
Jesus Christ said, my grace is enough for you.
Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba neema yangu yatosha kwenu,
Because my power is made perfect
kwa sababu nguvu zangu zimewekwa kuwa sahihi ndani ya udhaifu wenu.
in your weakness. So Paul says, when I am weak,
Ili Paulo akasema wakati ninapokuwa mdhaifu na ndipo ninakuwa na nguvu.
then I am strong. Yeah, this is what Jacob is learning, to be weak.
Ili ndiyo Yakobo naye alijifunza kuwa mdhaifu ili ashinde.
I was in Nairobi.
Nilikuwa Nairobi
They were going to have these special meetings.
ambako tulikuwa na mkutano mkubwa,
And there were posters everywhere.
na kulikuwa na posta zimebandikwa kwenye vibambazi, vikaratasi,
And the speaker,
na walikuwa wamesema pale mnenaji,
he was called Mighty Man of God.
eti mnenaji ni mtumishi wa ajabu wa Mungu,
And his slogan, the violent take it by force.
ambao kisha pale chini wakaandika ya kwamba mwenye ambaye amechukua ushindi kwa kinguvu.
No, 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 no.
Hapana, matangazo ilizidi.
No, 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 no. When I'm weak in myself,
Wakati ninapokuwa mdhaifu mwenyewe,
then I'm strong in the Lord.
ndipo ninapokuwa mwenye nguvu ndani ya Bwana.
And when I'm strong in myself,
Wakati ninapokuwa nina nguvu ndani yangu mwenyewe, ninajikuta ni mdhaifu machoni pa Bwana.
then I'm weak, so do you?
Ninakuwa mdhaifu, sivyo?
And I know this myself as a pastor.
Mimi huwa ninajishika mwenyewe kama vile mchungaji.
You know, the devil knows how to make me low.
Unajua shetani huwa anapenda kunicheza, anajua jinsi ya kuniweka mimi kuwa chini.
He knows me so, so well.
Ananijua vizuri.
And he knows exactly how to get me down.
Na anajua, shetani anajua kabisa jinsi ya kunishusha.
And often I say to God, I don't want to do this anymore.
Na ndipo nikamwambia Mungu, sipendi tena kufanya hivi vitu vya hivi.
Lord, let me work in a supermarket.
Acha Bwana uniruhusu mimi nianze tumika masoko.
And you come to minister,
Na nikaja kudumia
and you feel so low,
na akajifikia kuwa chini.
and you say, Lord, I can't do this. You're going to have to do it.
Akamwambia, Mungu siwezi fanya hivi, kwa hiyo acha wewe uvifanye.
And I'm glad the Lord permits me to go through that.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniruhusu mimi kutembelea hiyo njia.
Yeah, because when I'm weak in myself,
Kwa sababu wakati ninapojikuta mimi ni mdhaifu, Mungu ananijitukuza.
then God uses. When we are weak, then we are strong.
Wakati tunapokuwa wadhaifu, ndipo utukufu wa Mungu unaonekana na tunakuwa na nguvu.
Brothers and sisters, I don't know your story.
Wapendwa, sijui hadithi zenu zaidi sana,
I know you have left home.
lakini ninachojua ni kwamba mmetoka, mmeziacha nchi zenu.
I know sometimes your future must feel very uncertain.
Najua wakati mwingine unaweza ukaona maisha yako ya mbele kama vile haieleweki.
You know, where will they send me? Where will the Swedish government send me?
Unaweza kuwa una maswali baadhi ya kwamba kesho nitakuwa wapi, nchi hii au sosiali itanitupa wapi, nitajikuta niisha kuwa wapi.
What is my future?
Unajiuliza ya kwamba maisha yangu nitaendelea kuwa mkimbizi mpaka leo na niko Bulaya.
You African, you're so expressive and joyful.
Kwa hiyo pamoja na hivyo nyinyi mnakuwa ni watu wenye furaha.
And Swedes are.
Na ijapo nyinyi mko mwa hiyo mazingira, Waswidi wanakuwa watu ambao hawana furaha, wako tu wenye kusirika.
Swedes make English people look emotional.
Kwa sababu wanakuwa watu wenyewe wanaonekana kama vile wana mawazo mengi.
So it must be difficult for you
Kwa hiyo lazima iwe jambo tofauti sana kwenu kwa kupata nafasi hapa.
to find a place here. And you wonder what will happen with your children.
Na unaweza ukajiuliza ya kwamba nini kitakachotokea kwa watoto wenu.
Will they become Western?
Je, watoto wenu watakuja kuwafanana watu wa uzunguni kabisa?
And then will they drop off church and stop going?
Na jinsi mtakavyowaruhusu watoto wenu waikae mbali na kanisa, unapofikiria mambo yote haya
And when you think of all this, you just feel so weak.
unajisikia kama vile wewe u mdhaifu ya kwamba tulikuyapoteza watoto huko kabisa.
That's okay.
Eti hakuna shida.
Nobody likes to be weak. Nobody chooses to be weak.
Hakuna mtu yeyote anayechagua kuwa mdhaifu.
But weakness is often the place of spiritual power.
Kwa hiyo wakati mwingine udhaifu unapokuja panakuwa na utendaji kazi wa nguvu za Mungu.
Weakness is when we cry out to God, really.
Udhaifu unapokuja mara kwa mara ndio wakati ambao huwa tunaomba sana na kumlilia Mungu sana.
If you bring your weakness to Christ,
Kwa hiyo ukileta madhaifu yako kwa Kristo,
then it becomes a place of spiritual power.
kwa hiyo itakuja kuwa nafasi ya baraka au ya nguvu za kiroho.
Perhaps God wants to do something in you today.
Yawezekana Mungu anapenda kufanya jambo fulani ndani yenu kwa siku ya leo.
This is what happens for Jacob.
Ili ndiyo lile lililomtokea Yakobo.
And Jacob is changed by his meeting with God.
Na Yakobo alipata kwenda kubadilishwa kwa kukutanana kwake na Mungu.
He has a new fascination with God.
Akawa na mambo mapya ya yeye na Mungu.
I've seen God face to face.
Na akasema ya kwamba nimemuona Mungu macho kwa macho, uso kwa uso.
He's fascinated with God, not with his own schemes.
Eti kukutanana kwake kwa yeye na nguvu hakukuwa kwa uwezo wake mwenyewe, hapana.
And God gives him a new name.
Na Mungu pia hakumwacha vile, akamupa jina mpya.
Israel,
Akampa jina la Israeli,
the father of the children of God.
ambao lilimaanisha baba wa watoto wa Mungu.
And as the passage finishes,
Na ujumbe au somo tuliposoma inapokwenda mwisho, inapomalizia, tunamwona Yakobo
we see Jacob, and the sun rises.
na tukaona eti jua likaangaza
It is a new dawn in this man's life.
na ikawa jambo jipya au uamsho mpya au kuamuka ndani ya maisha yake.
And you know how he looks?
Na unaona jinsi ilivyotazamika. Ingawa alishinda, mugulu ulikuwa uko nafanya nini?
He's limping.
Alikuwa yuko nafanya nini?
He can hardly walk.
Anashutama. Anasuda, kusunda, Kiswahili hicho. Anachechemea. Kumbe mnajua Kiswahili.
Yeah? So if Esau comes for him, if Esau chases him,
Kwa hiyo kama Saulo angelimkimbiza, Esau angelimkimbiza,
he can't fight
ndio kusema asingeliweza kupigana tena na asingeliweza pia kukimbia, kwa sababu alikuwa mdhaifu sana.
and he can't run. He's so weak. But he's never been so strong.
Na ijapo iko hivyo, hajawahi kuwa mwenye nguvu,
Because he is strong in the Lord.
kwa sababu yeye anakuwa mwenye nguvu kutoka kwa Bwana.
This is the way of blessing.
Hii ndio njia ya baraka.
Jesus did not save you with displays of power.
Mungu hakukuokoa tu kwa nguvu zake tu,
He showed who he was, the God-man, with displays of power.
bali yeye alipata kwenda kujionyesha na kushuka yeye mwenyewe ili mupate kumjua yeye ni nani na kumuona.
He saved you by dying on a cross.
Na akakwenda kuwaokoeni kwa kufa msalabani yeye mwenyewe kutujipa.
Jesus lost in order to win.
Eti Yesu ilibidi anyenyekee, ashindwe kwa sababu au Kiswahili kingine ilibidi ashindwe ili apate kuwa mshindi.
And this is the path of blessing for us too.
Na hii ndio njia ya baraka kwa kila mmoja wetu.
There are great blessings for people who are broken.
Kuna baraka nyingi kwa watu wenye kujishusha, kunyenyekea na kuvunjika moyo.
If you'll bring your brokenness to the Lord.
Eti ukileta kuvunjika kwako kwa moyo wako kwa Yesu au kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Hey, thank you for listening.
Asante kwa kunisikiliza.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen. Makofi, makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasema asante sana kwa mtumishi wa Mungu
We say, Pastor, thank you so much
kwa chakula ambacho tumekipokea kwa siku ya leo.
for the amazing good food you have given us for today.
Mungu akubariki na karibu siku nyingine.
May the God bless you. And you're most welcome for next time.
Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Kwa hiyo tutakwenda kutoa matoleo yetu mbele za Mungu.
Now we're going to give.
Tunakuwa na bahasha hapa
We have the envelope.
kwa yule ambaye amebarikiwa,
For that one who have getting blessing to give to the Lord, you can put in the envelope.
anaweza akaweka ndani ya bahasha. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa hiyo tutakwenda kuombea matoleo yetu.
We're going to pray for the gift.
Tunasema karibu kwa James kuomba kwa ajili ya matoleo yetu.
We're going to welcome James to pray for the giving.
Let's pray.
Tuombe.
Father God,
Baba Mungu,
we just want to thank you, Lord, for what you do for us.
tunakwenda kukushukuru kwa yale unayoyafanya kwa ajili yetu.
We thank you that you gave your Son to die for us.
Tunakushukuru kwa sababu ulimtoa mwana wa pekee ili apate kutufia sisi.
And we thank you that you provide everything we need.
Na tunakushukuru kwa sababu wewe huwa unatoa, unatupa kila lolote lile tunalolihitaji.
And Father God, we thank you for this giving we've collected here.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo tumeyapokea.
We thank you for the hearts of those who give.
Tunakushukuru kwa ajili ya mioyo ya wale ambao wametoa.
And we just pray that you will be glorified
Na tunakwenda kuomba kwamba utakwenda kutukuzwa
and that we will be blessed through this.
na tutakwenda kubarikiwa kupitia haya.
In your name, amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Tunasema karibu kwa ndugu ambaye amekuja nyuma.
We are saying you're welcome, our brother.
Alikutana, tumekwisha kukaribisha wengine.
You have find us when we have welcomed the visitors.
Tunasema karibu sana, Mungu akubariki kwa siku nyingine.
You're welcome, may the God bless you. For next time, you're welcome.
Asante sana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye matangazo yetu.
We're going to now for the information, for announcement.
Tunasema karibu kwa Pastor Gilbert kutuletea matangazo.
We're going to welcome our Pastor Gilbert to give us an announcement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tuendelee kuwakumbusha, kuwasalimia na kuwajulia hali wa Kristo ambao hawakupata muda wa kuwa pamoja nasi siku ya leo,
Let's continue saying hi to everyone or today, for those people who did not get time to come to the church today,
na kuwakumbusha kwamba Bwana anawapenda.
and to remind them that God loves them.
Haleluya. Kanisa ni ile ambayo ina ushirika, tunashirikiana, tunajulia wengine hali na kujua sababu za kwa nini hawakufika, kwa sababu watu wanapitia mengi hapa.
The church is the person who give authority to see how is your friend, to greet by each other, because we don't know what's going on by each other in life.
Hatuna matangazo mengi isipokuwa kuanza hii siku ya tano inayokuja tutakuwa na maombi ya kanisa yote mzima,
We don't have much announcement, but for the coming week on Friday, we have a prayer as a church.
na itakuwa ni ya online, na tutaanza na saa 1 ya usiku, maanake 19 mpaka 20.
It will be online.
Kuanzia saa 1 mpaka saa 2.
Okay, we shall be starting at 7 night up to 8.
Aha. Kwa hiyo linki tutatuma mu WhatsApp group ya kanisa.
Now the link we're going to send to the WhatsApp group of the church.
Yule mwenyewe hayuko mu WhatsApp group ya kanisa, hakikisha umeacha namba yako kwangu au kwa Bia Mungu.
For that person who is not in the group WhatsApp of the church, it's better you can leave your number so that we can add you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Tangazo lingine ya kufuata ni ya kwamba ni ya kuhusu mwezi wa 10.
The next thing announcement is about December.
Mwezi wa 10.
October, sorry.
Tarehe 16 tutakuwa na ibada kubwa hapa
16th of October, we shall have a conference here.
ambao tutakuwa na mnenaji mkubwa kutoka Kenya
We shall have a pastor from Kenya,
ambaye ni Edward Buria
Edward,
pamoja na mkewe Frida, watakuja kututembelea na ndio watakaotulisha.
with the wife Frida.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hakikisha unaalika watu wawili watatu,
Make sure that you invite one or two people.
na tutakuwa na chakula kwa pamoja baada ya yote.
We shall have the food as together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo hivyo tutakuwa kanisa inaendelea kuandaa maombi ambao pia itakuwa ni muda mzuri wa Edward Buria kuwaombea watu, kila mmoja mwenye shida. Hakikisha unakuja na shida yako na hitaji yako siku ya tatu ya baada hiyo, itakuwa ni tarehe 18.
It's the same. We continue like that. And then 18th of that October,
18 kama sio 19, 19.
19.
Itakuwa 19. Kanisa inaandaa pia tutawajulisheni nafasi kama jinsi Roho wa Mungu atakavyotuongoza.
19, we're going to tell you the place. Then Edward will pray for you if you have your own problem.
Kwa hiyo tutakuwa na maombi pamoja na maabudu
We shall have praise and worship together.
na mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Edward.
Even the word from the Pastor Edward.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo itakuwa yenye kupendeza kama hiyo siku sura yako itapatikana.
Then it will be amazing when we see by each other your face here.
Nafasi tutakaoingilia tutakwenda kujulisha kanisa.
Then we shall let you know where exactly we shall be.
Hayo ndio matangazo tulio nayo.
That was the information we have.
Mungu awabariki.
May the God bless you.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tunakwenda kumaliza ibada ya siku ya leo.
We're going to pick our service for today.
Acha tumwalike Fili apate kuja kubariki taifa la Mungu na kufunga ibada.
Let's welcome Pastor Phil to come and bless for us as we are finishing the church.
Na kanisa nzima tusimame.
As a church, we will stand up.
Tuombe. Lord Jesus, we thank you for the blessings that you have won for us.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya baraka ambazo unazo kwa kila mmoja wetu.
We are so grateful that you did what only you could do.
Tunao moyo, tunao furaha kubwa kwa sababu ulipata kwenda kufanya yale ambayo ungeliweza kutenda.
We recognize our weakness,
Tunatambua udhaifu wetu
and we also see your victory.
na pia tunakwenda kuona ushindi wako.
Help us to trust,
Tusaidie kuamini,
to follow,
kufuata
to look to
na kutazama kwako
you in all that we do.
katika yote tuyafanyayo.
That the blessings that we need
Acha baraka tunazozihitaji
are the ones that only you can give.
ya kwamba kwa sababu ni wewe mwenyewe tu ndiye unayeweza kuzitoa.
So help us to listen to your Spirit,
Hivyo tusaidie Bwana kutekeleza kutoka kwa Roho wako,
obey your word,
kutii neno lako
and glorify you with our lives.
na kutukuza wewe katika maisha yetu.
For your name's sake we pray.
Kwa ajili ya utukufu wako tunaomba.
Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana. Tujikaze kuwa tunakuja mapema, tujikaze kuwa tunakuja mapema. Ibada inahakikisha saa 4 unakuwa umeshafika hapa.